Hivi hamuoni hata tone la utu ndani yangu?
Damu haina huruma.
Unataka kuniua wewe eh? Mzigo mzito umejibebea mwenyewe. Mimi nipo hapa kwa kazi gani? Haya, nipatie, acha nikusaidie.
Ndumbwe, unanifanya kama mimi sina nguvu. Mimi pia nimekulia shamba, nimeshazoea mizigo ya aina hii. Wewe kila mara unapenda kuonyesha mimi ni dhaifu.
Sio hivyo, ila kuangalia jinsi unavyohangaika, moyo wangu unanilazimisha nikusaidie. Sijui ni kama vile nikikuona umechoka, na mimi pia nachoka.
Wewe ni rafiki wa ajabu Ndumbwe, rafiki wa kweli kabisa.
Wewe ni Siwatu, mjukuu wa mama wa damu. Deni la damu liko kwako sasa. Ukifikisha miaka 20 roho yako itahitajika.
Unanijua vipi? Na wewe ni nani? Mimi sijawahi kuona maishani mwangu.
Usipofanya itakavyotakiwa, giza litakumeza. Kuanzia leo, vaa nguo nyekundu kwa siku 7. Usipofanya hivyo, damu yako itatolewa kwa nguvu.
Kwa nini mimi? Kwa nini maisha yangu yaendelee kubeba makosa ya zamani? Mimi ni msichana tu, nataka maisha ya kawaida kama wengine.
Maisha ya kawaida hayapo tena kwako. Upendo wako, marafiki zako na kila kitu chako kiko hatarini. Hili ni deni, halikwepeki.
Ha? Ni wewe tena Kasega, umefuata nini sasa hapa nyumbani? Na mbona umekuja bila kuniambia? Maana yake nini? Sijapenda bwana. Haya, niambie kilichokuleta, kimekuleta kitu gani?
Neila, wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Niko hapa mimi kukueleza hisia zangu. Kwa Neila, mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi Kasega, ni kwa nini umekuwa mwanaume king'ang'anizi kiasi hichi? Na ni mara ngapi nakwambia sikuhitaji? Kilichokuleta hapa ni nini?
Neila, yani maneno yote haya yanakutoka kwa sababu ya Ndumbwe. Wewe Ndumbwe mwenyewe hata hakupendi, hakujali, hajali hata hisia zako wewe. Lakini wewe unang'ang'ania naye. Hakupendi Ndumbwe, mimi ndio mwanaume ambaye nakupenda. Nahitaji niwe na wewe. Yaani leti kama ungenikubalia leo hii, mimi kesho niko tayari kutoa posa. I swear na kuapia.
Hivi ni nani aliyokuambia kuwa anahitaji kuolewa na mwanaume kama wewe ni nani? Na unajua kabisa fika mimi nampenda Ndumbwe.
Wewe ni nani binti? Sijawahi kukuona mara nyingi hapa malishoni, lakini uso wako una mzigo mzito. Nimeona macho kama hayo mara chache sana.
Mimi ni Siwatu, hakuna cha ajabu kwangu. Labda nimechoka tu. Watu wote hubeba mawazo yao.
Na huyo ndio mwanaume atakayenioa mimi na pia ndio wa maisha yangu au ya ndoto yangu. Pia futa kwenye akili yako kuwa mimi nitakuja kuwa wako, na hata ukiniona sehemu nyingine, iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho kunifuatilia. Na kama unataka kuoa, wapo wengi wanawake hapa kijijini, na mbona unifuatilia mimi? Mi sijapenda bwana, na sihitaji. Kuanzia leo sitaki na sihitaji kufika hapa nyumbani kwetu. Naomba unielewe katika hili.
Neila, Neila, naomba unisikilize.
Hapana, macho ya mtu hayadanganyi. Kuna kivuli kimekukalia, ni kitu cha zamani, kitu cha damu.
Unasemaje? Wewe umejuaje? Hata rafiki yangu mkubwa Ndumbwe hajui siri yangu.
Nimezaliwa kwenye ukoo unaojua mambo ya giza na nuru. Naona alama ya agano kwenye uso wako, ila usijali, sitokukimbia. Nitaangalia kama naweza kukusaidia.
Kasega, mbona umeondoka hapa ukiwa na bashasha na umeniaga unaenda kukutana na Naila? Cha ajabu umerudi ukiwa umepoa na umejinamia muda wote kama kobe. Shida ni nini?
Bro, Neila hanitaki kabisa. Kila ninapojaribu kuonyesha hisia zangu kwake, anaonekana kunikataa kabisa, na wala haonyeshi hisia kwangu mimi. Nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini bado Neila hataki kunisikiliza.
Unajua Kasega, mi kuna wakati nashindwa kukuelewa kabisa. Mimi naelewa hapa kijijini kwetu kuna wanawake wengi sana. Hawa wanawake kuna muda kuna vitu vyao wanataka. Naila anampenda sana Ndumbwe. Nashindwa kuelewa kwa nini wewe hautaki kubadilisha mwelekeo wako.
Wiki inakaribia kufika mwisho sasa. Kumbuka damu haiwezi kudanganywa. Umevaa nyekundu, lakini moyo wako ni wa hofu,
Hivi kweli hakuna njia ya kutoka? Mimi sijali kama ninaishi maisha ya kawaida au la, ila sitakubali damu yangu ichukuliwe. Kwa nini mzigo huu usiishie kwa bibi yangu tu? Kwa nini mimi?
Bro, hivyo umeshawahi kupenda? Unajua jinsi mtu akipenda anavyokuwa?
Ndiyo.
Basi mimi nampenda sana Neila. Siko tayari kumwacha Neila, siko tayari kumkosa Neila. Nampenda sana Neila, ndio maana napambana kila kadri ya uwezo wangu ili nimpate Naila.
Kasega rafiki yangu, pole sana, lakini mimi nakuomba usifike mbali kimawazo. Mimi nitakwenda kuzungumza na Naila, majibu atakayonipatia nitakutafuta na kukupa mrejesho. Pengine wakati umekwenda kuzungumza naye hakukielewa Kiswahili chako sawa sawa.
Yaani serious kabisa unataka kunisaidia?
Ndiyo,
Kweli kabisa uko serious?
nakuahidi nitakusaidia.
Bro, mimi nitashukuru sana kama utanisaidia. Naomba fanya hivyo bro, kweli mimi nampenda sana Neila. Siko tayari kumkosa.
Basi hilo halina shida, nakuahidi nitakusaidia.
Sawa, nashukuru bro.
Basi sawa, mimi naomba kidogo uchangamke, usikae kinyonge kinyonge. Haya mambo ni ya kawaida tu, yapo yanakuja yanapita.
kwa sababu bibi yako aliweka jina lako. Agano la damu halikupita hovyo. Ni majina, ni vizazi, wewe ni urithi.
Lakini pia mimi nina ndoto, nataka kusoma, kupenda, kuishi. Hivi hamuoni hata tone la utu ndani yangu?
Damu haina huruma.
Si watu, nimekuwa nikitazama jinsi ulivyokuwa umebadilika siku hizi. Macho yako yanalia, Hata midomo yako ikicheka. Nataka ujue mimi niko tayari kusimama upande wako, hata kama sijui hii vita ina sura gani.
Dulu, kuna siri kubwa. Kuna agano la damu lililowekwa na bibi yangu, na mimi ndiye lazima nililipe. Nikifikisha miaka 20 nitakuwa kafara.
Hapana, sio haki hiyo. Mwanadamu hawezi kurithi DENI LA DAMU kwa makosa ya wengine. Ni nani anayekulazimisha hivi?
Kuna bibi mzee wa ajabu, kila mara ananitokea, ananilazimisha nivae nguo nyekundu. Anasema wiki moja tu imebaki.
Naila, nimekusimamisha hapa, nina jambo kidogo natamani kuzungumza na wewe. Najua ni ngumu kuingilia maamuzi yako. Kiukweli naelewa unampenda sana Ndumbwe, lakini unamtesa sana rafiki yangu Kasega. Amezama katika hisia zako, lakini wewe haujali chochote. Kuna wakati najaribu kufikiria kwa nini hauwezi kumuelewa mwanaume ambaye anakupenda, alafu wewe unampenda mwanaume mwingine ambaye hana hata hisia na wewe. Hata sijui shida ni nini.
Sababu ipo, nenda kamwambie simtaki na pia simuhitaji. Nani mhitaji ni huyu mmoja ambaye ipo katika moyo wangu.
Hapana, sio watu. Mimi nimelelewa na mila, najua nguvu za giza, lakini pia najua upendo na ujasiri vinaweza kuvunja. Tukishirikiana tutapigana.
Lakini Dulu, hii ni damu, ina nguvu kuliko maneno. Wewe hata hujui, kila usiku nikiota naona damu ikitiririka.
Na mimi nakwambia damu ya moyo safi inaweza kushinda damu ya agano. Niko na wewe.